Bila shaka uko vizuri sana mwana SNS popote pale ulipo. Leo ni siku nzuri tena ya Ijumaa tunapokutana katika The Blackchair, show ambayo inakujia kila siku za Jumanne pamoja na Ijumaa kama hii ya leo. Bila shaka utakuwa pamoja nami kuanzia sasa mpaka mwisho kuziangalia zile ambazo zimetrend mtandaoni, habari ambazo ni muhimu sana kuweza kuzifahamu. Tuanze na habari hii inayomhusu Konde Boy. Unafahamu kwamba ana wimbo wake uitwao Bedroom ambao unafanya vizuri sana huko katika mitandao. Tangu itoke siku kama 6 zilizopita, YouTube ina zaidi ya views 1,100,000. Kwa hiyo inafanya vizuri sana na inapatikana katika albamu yake mpya ya Afro East. Video yake imezua maswali mengi sana kwa sababu ya jinsi ambavyo ilivyo. Video fulani hivi ambayo kwanza hauwezi kuangalia na watoto, yani watoto weka mbali. Na hii ni kwa sababu ya video vixen ambaye amemtumia humu aitwaye Nicole Joyce Berry. Kikweli mimi simfahamu huyu, nimemfahamu sasa hivi kupitia hii video, lakini naona ni mtu maarufu kule Instagram, ana followers wengi tu, na kikweli ameweza kusababisha hii video iweze kupata umaarufu mkubwa pia. Lakini pamoja na mazuri hayo yaliyokuja kwa upande wa Harmonize, kuna mabaya pia ambayo yamekuja kutokana na video hii na kumshirikisha Nicole Joyce Berry. Hivi karibuni kumezuka tetesi kwamba mke wa Harmonize, Sarah, alifanya vurugu kutokana na hiki ambacho kimeendelea, na hiyo vurugu alifanya nyumbani, na inasemekana kuwa alikuwepo pia mama yake Harmonize. Kwa hiyo vurugu fulani hivi timbwili ambalo lilisababishwa na tetesi ama kuhisi kwamba Harmonize na Joyce wana jambo na Nicole wana jambo ambalo linaendelea. Lakini nikueleze kile ambacho wamekisema wao wenyewe vile vile kwenye mitandao ya kijamii na interview walizozifanya, hasa hasa Nicole ambaye amezungumza na E! News kueleza kwamba wimbo huu ama video hii imesababisha uhusiano wake yeye mwenyewe vile vile uvunjike. Amekiri hivyo kwamba umesababisha uhusiano wake uvunjike, na pia aliandika kwenye Instagram kueleza hiki akisema kwamba blaza, nimepigwa chini sababu sizijui, kasema sijui nini na nini, mimi nikasema nini, akajibu nini, tukutane YouTube. Anaeleza kuhusiana na hiyo video ya Bedroom ambayo yeye ameshiriki kama video vixen. By the way, yeye anasema kwamba hataki aitwe video vixen, anasema aitwe la personality ama mtu fulani, kwa sababu anahisi kwamba yeye sio hadhi ya kuitwa video vixen. Lakini sasa wamekuwa wakieleza pia, kwa mfano Harmonize naye aliandika, nisiwe mnafiki, tabu shuruba nilizozipitia kwenye hii ngoma mimi na Mungu wangu ndio tunajua. Wacha tu nijipongeze mwenyewe kwa kuvuka hili daraja, niwaibie siri, mtoto ana makusudi huyu, mbaya zaidi ananukia kama jini, ndoa za ujanani hizi. I made it kibishi cause I'm Rastafarian, ila hii shot ya kitandani da. Kwa hiyo Harmonize anakiri kwamba kushoot video na Nicole Joyce Berry ulikuwa ni mtihani mkubwa sana kwake, na anamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba aliweza kuvuka mtego huu ambao ulikuwa mbele yake, kwa sababu kwa alichokisema ni kwamba hakuna kilichoendelea zaidi tu ya huyu Nicole kuwa mwanamke ambaye anamtumia kama mpenzi wake katika video yenyewe, lakini hakuna kingine ambacho kiliendelea. Sasa hii ni posti ambayo Sarah ali screenshot na akaiposti pia kwenye akaunti yake ya Instagram, na akaandika, nice caption my lovely husband. During this difficult time in my country and in the world, I'm happy also to see this caption. Anampongeza mumewe kwa caption hii nzuri kwamba katika hiki kipindi ambacho kigumu sana kwa nchi yake Italia, unafahamu ambavyo imeathirika na janga hili na vile vile duniani, kwamba nafurahi kwa caption hii. Na akaendelea, there is right time to do promotion and right time to not cross the line. Sasa hapo ndipo amewachanganya watu, kwa sababu ni kama kaimind hivi, kwa sababu tafsiri yake ndio hiyo kwamba kuna muda mzuri wa kufanya promotion, lakini pia kuna muda ambao hutakiwi kuvuka mpaka. Sasa sijui alikuwa anamaanisha nini. Wengi nadhani hawajaelewa hiyo sentensi yake ya mwisho kwa namna ambavyo nimeiona na kile ambacho kimezungumzwa hivi karibuni kuhusiana na hizo tetesi na ile kusemekana kwamba amefanya vurugu, kwamba kuna ugomvi umetokea. Pengine hii video yote hii Ilikuwa ni shida. Lakini Sarah ni mtu ambaye kiukweli ni ngumu sana kumsoma kwa sababu amekuwa pia akipromote video yenyewe ilipotoka tu, pia alipromote na kuambia mashabiki wake pia waweze kuiangalia. Na Sarah sasa hivi yuko vizuri sana Instagram kwa sababu ana zaidi ya followers milioni 1, lakini pia yuko verified. Kwa hiyo yuko vizuri upande huo na amekuwa na mashabiki wengi sana. Of course ni kwa sababu ya ukubwa wa Harmonize. Sasa kuna posti nyingine vile vile Nicole huyu aliweka na kuandika, "Harmonize utaendelea kuniita shemeji tu, #Rastafarian." Alafu Harmonize akajibu katika hiyo post akisema, "Nilikwambia I'm a Rastafarian, hatulagi nyama. On top of that, married man. Ndio maana ulinusurika. Jabulanti ndio kanitia aibu da, 3 days chumba kimoja na akaambulia patupu." Kwa hiyo umeona hawa pia wamekuwa wakitaniana kuonesha kwamba kile ambacho kinasemekana pengine sio kweli, lakini kumekuwepo na hizo tetesi kwamba huenda Harmonize akawa ameenda zaidi ya kile ambacho alitakiwa kufanya, yani kumtumia tu Nicole kama video vixen, alafu kila mmoja achukue 50 zake, na ndio maana haya yanasemwa kwamba huenda kuna jambo, lakini amekanusha katika kipindi cha Ala za Roho cha Diva Clouds FM siku ya Alhamisi usiku, ambapo Diva amepost kwa kusema kupitia Ala za Roho Clouds FM sahihi amefunguka, Harmonize amefunguka kuhusiana na drama zinazoendelea kupitia mitandao na peji za udaku na YouTube, na kusema hana tatizo na mkewe Sarah. Amesema, "I love my wife, that's my family, na wakati mambo haya yanatokea nilikuwa studio, so sijui hasa, but all talk to my family, sababu sio mtu wa kuweka mambo yangu wazi. Hapa yenyewe Diva naongea na wewe, naenda home kwa mke wangu, so sina lolote na Nicole Joyce Berry zaidi ya kazi. Mi sio mtu wa kiki, so hamna hizo vitu." Kwa hiyo amekanusha kupitia kwa Diva kwamba hakuna chochote ambacho kinaendelea kati yake na Nicole Joyce Berry, lakini pia amekiri yale yaliyotokea yalitokea kipindi ambacho yeye alikuwa studio, pengine ile fujo ambayo inasemekana ni ya Sarah, na kuna baadhi ya clip zipo mtandaoni pia, yeye hakuwepo, na bila shaka alikutana na mama yake na kukawepo na hiyo timbwili kidogo, lakini kwa mujibu wa Harmonize hakuna jambo lolote lililoendelea. So there you have it kuhusiana na hiyo tetesi ambayo bila shaka ulikuwa unahitaji kujua kilichoendelea na ufafanuzi wa hapa na pale. Nipo na Baby Sky hapa ambaye nataka ni muulize kutokana na kwa jicho la mwanamke, yeye ametafsiri vipi hii caption ya Sarah, ambapo kama ambavyo nimesema hapo mwishoni
Kwamba amesemaje kwanza?
ni kwamba alichokisema Sarah, anasema zile sentensi za mwisho, anasema there is right time to do promotion and right time to not cross the line. Wewe umeelewaje hiyo
Sisi mnajua lakini kwamba Sarah Kiingereza chake hakijanyoka vizuri.
ya Mwitalia?
Yeah, kwa hiyo hapa anasema there is a right time to do promotion and right time to not cross the line. Kwa mimi ninavyohisi hapo alikuwa anamaanisha there is a right time to do promotion, yani kufanya kazi. Umeona, kufanya kazi na yani hivyo, kwa mfano walivyokuwa wanashoot video ile.
Promotion nahisi sasa hivi anavyoipromote labda hiyo video, kwa sababu amezungumza promotion,
Lakini ndio maana hata wewe hiyo sentence imekuchanganya.
si vile ambavyo anaposti, kwa sababu tangu video itoke Harmonize amekuwa akipromote sana,
Sasa why kama hivyo why anasema there is a right time to do promo. Sawa, kuna muda sahihi wa kufanya promotion and right time not to cross the line. Sasa katika caption hiyo ya Harmonize, mbona alichokiandika mbona sio kitu kibaya, kwamba ameweka utani na kwamba ameelezea kwamba ndoa za ujanani hizi, I made it kibishi cause I'm Rastafarian. Kwa hiyo ina maana ameonyesha kwamba hakuna kitu kibaya kilichotokea.
lakini amekiri kwamba Nicole
Alikuwa
ananukia kama jini, yani ni msichana ambaye ni rahisi kumshawishi.
no, ni alikuwa ni yuko tempted, eh?
Of course
Of course kama ndo mnacheza scene za namna hiyo kwa mwanaume rijali, though siwezi nikaikubali hiyo, kwa sababu kama unajua unafanya kazi na uko kazini, why, kwa nini upate hali kama hiyo ya kutamani? Unaona, ila hali unajua kabisa kwamba una mwanamke.
video ya Bedroom aitazama na umemwona huyo Nicole Joyce alivyokuwa na hizo scenes.
Yes, nimeitazama. Yeah, nimeona.
So imagine uvaa viatu vya Sarah, wewe ungechukuliaje?
Swali gani sasa hilo unaniuliza?
No, niambie, ingia kwenye viatu vya Sarah kwa mfano, alafu imagine Sky ndio Harmonize.
Ndo nakuelewa, namuelewa sana Sarah, namuelewa sana, lakini amesema hapo kwamba hakuna kitu kilichotokea. Lakini na Sarah hapo kwenye caption yake Anasema kwamba there is a right time to do promotion and right time to not cross the line. Yani hapo mimi najua Kiingereza cha Sarah hakijanyoka. Kwa hiyo hapo nahisi alikuwa ana maana yake tu nyingine kwamba kuna muda wa kufanya kazi na muda wa kuto kuvuka mipaka. Vizuri.
Kwa hiyo wewe tafsiri yako ni kwamba anaamini maneno ya Harmonize kwamba mume wangu alikuwa tu kazini, kwa hiyo hajakosea.
Yeah. Mme wake, yes. Yeah. Yeah.
Okay, wewe ndo tafsiri yako. Kwa hiyo haina ubaya wote.
Haina ubaya wowote na wala sidhani kama kuna tatizo hapo.
Yeah, nadhani kama angeielezea kwa lugha yake mwenyewe ingeeleweka zaidi.
Yeah. Yes, yes. Mara ngapi tumekuwa tukiona caption za Sarah zinakuwa hazieleweki. Mara nyingi sana tunakuwa anaweka caption ambazo hazieleweki, ni kwa sababu tunajua wazi kwamba Kiingereza chake hakijanyoka. Si unajua tena sio lugha yake, yeye ni anaongea Kiitaliano.
Sio lugha yake pia.
Kwa hiyo Kiingereza kidogo, yani kile Kiingereza cha wanasema nini cha mchanganya pilau mlenda, unaona eh?
Yeah.
Kwa hiyo hapo mimi sioni kama kuna tatizo, lakini kama angeielezea vizuri zaidi nadhani watu wangeelewa na wasingeweka utata katika hiyo caption yake.
Wewe umeelewaje caption yake? Vile ambavyo mwanzoni mimi nimeelezea, lakini pia ambavyo Baby Sky ameitafsiri kwa alivyoichukua yeye, alivyoelewa yeye. Unahisi alikuwa anamaanisha nini? Hebu niambie hapo katika sehemu ya comments. Hivi karibuni Tanasha amefanya interview na kukava jarida la True Love Magazine la huko nchini Kenya, na hii ni story ambayo tayari tumeshaiweka hapa SNS kueleza yaliyozungumzwa katika interview ile. Akaeleza sababu za kuachana na Diamond Platnumz kwamba ni kwa sababu penzi lilikuwa limeshaanza kuisha utamu, na kama vile Diamond alikuwa ameshaanza kumchoka, hakuwa anaonesha ushirikiano, na pia matarajio aliyokuwa nayo katika uhusiano huu yalikuwa tofauti kabisa kwa maana ya Tanasha. Lakini pia mama yake Diamond akaingizwa ndani kwamba ni mtu ambaye anamcontrol sana Diamond, na Diamond anamsikiliza zaidi mama yake. Kwa hiyo kwake yeye haikuwa rahisi kukontroliwa hivyo, kuwa chini ya amri ya mama yake, kwa sababu anaamini kwamba mama pamoja na kwamba anamheshimu, lakini hatakiwi kuvuka mipaka na kuingilia sana mahusiano ya mwanae. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho anasema kilikuwa kinamkata na yeye hakukubali kumilikiwa hivyo, na akawa anasema kwamba sometime ni vizuri sana mtoto kujua ama kumwambia mama yake, kumpa mipaka kwamba mama, sometime bana, mahusiano yangu naomba usiingilie sana, usinitawale sana na vitu kama hivyo. Lakini anahisi kwamba Diamond ni mtu ambaye hawezi kwenda kinyume na mama yake. Kwa hiyo mara nyingi sana kwa maelezo yake amekuwa upande wa mama, na ndio maana ni kitu ambacho kimekuwa ni shida kuendeleza uhusiano huu. Lakini kitu ambacho amekisema sasa baada ya hapa nini kinaendelea, kwa sababu tayari ni mama na mtoto wao bado ni mdogo, amesema hawezi kuendelea tena na uhusiano mwingine ama kujump katika uhusiano mwingine kwa sababu amepitia mengi. Anasema I have gone through a lot for a woman my age, kwamba nimepitia mengi sana kwa mwanamke mwenye umri kama wangu. Relationships have given me a dark mindset, so for my next relationship I have decided I'm not fornicating until he puts a ring on it. Anasema kwamba kwa uhusiano huu ambao katika mahusiano ambao ameyapitia, na alisema amekuwa katika mahusiano serious mawili, Diamond na mwanaume mwingine, lakini hayo mawili ambayo ameyapitia yamempa mtazamo wa giza, mtazamo fulani hasi. Kwa hiyo kwa uhusiano wake ujao, anasema kuja kupata mtoto tena ni mpaka pale huyo mwanaume atakapomvisha pete kwenye kidole chake. I'm working on rebuilding relationships, kwamba nafanya kazi kujenga tena mahusiano. I'm the kind of person who shuts out people I love. Unaona, kwa hiyo ndio hivyo, yeye ana kama vile mtu aliyeumwa nyoka, sio ile sehemu ambayo amepita na akaumwa nyoka, atakuwa anaiogopa sana, kwa sababu anahisi yanaweza akajirudia yale yale. Sababu katika uhusiano wake na Diamond Platnumz kikweli amepitia mambo mengi sana, na alisema hata mwanzoni wakati uhusiano umeanza ilikuwa ngumu kweli, kwa sababu unakumbuka alivyokuwa akishambuliwa kwamba humfai wewe, sio mtu wa kiki, na akasema hicho ni kitu ambacho kilimpa depression kwa sababu hali ilikuwa ngumu sana. Lakini ndio hivyo, ikafikia stage ikasema uhusiano huu hauwezi tena ukaendelea, kwa sababu ni kama vile anaulazimisha zaidi yeye. Kwa upande wa Diamond Platnumz ndio hivyo, tayari yupo nje kutoka katika karantini ya siku 14. Ameshare hizi ni video katika Insta stories zikimuonesha akifanya mazoezi akiwa nyumbani, na anasisitiza kwamba ni vyema watu wakaendelea kubakia majumbani, stay home. Kwa hiyo he's all good. Bila shaka zile nyimbo ambazo alikuwa anazitunga akiwa katika karantini muda huu zinaweza zikaanza kutoka, na kuna wimbo ambao by the way aliandika ambao unahusisha pia mahusiano yake na Tanasha. So atatueleza kwa upande wake nini ambacho labda alikigundua kwa Tanasha na matarajio yake pia labda hayakufikiwa kwa vile ambavyo alikuwa anafikiria atayapata kutoka kwa Tanasha, na ndio kitu ambacho pia Tanasha alisema katika ile interview. Tuhamie nchini Marekani. Rapper Tekashi 69 ni mtu huru kwa sasa. Star huyu ambaye jina lake halisi ni Daniel Hernandez ameachiwa huru Alhamisi hii mapema kabla muda wake baada ya jaji wa huko Manhattan, Marekani kuamua hivyo. Jaji huyo aitwaye Paul Engelmayer alikubali ombi la wanasheria wa Tekashi la kutaka atumikie kipindi kilichosalia cha kifungo chake cha miezi 24 aliyopewa nyumbani kutokana na hofu ya kuambukizwa COVID-19. Mwanasheria wake alisema kuwa rapa huyo alikuwa hatarini kwa kuwa ana tatizo la athma na sasa atamalizia miezi yake minne iliyosalia akiwa kwenye kifungo cha nyumbani. Kwa miezi minne hiyo atakuwa kwenye uangalizi na kufuatiliwa kwa ukaribu kabisa na GPS. Ataweza kutoka tu pale atakapohitaji kutibiwa au kuonana na mwanasheria wake. Tekashi mwenye umri wa miaka 23 alishtakiwa kwa makosa ya matumizi ya silaha na uhalifu na awali alikuwa anakabiliwa na kifungo cha miaka 47. Amekuwepo jela tangia Novemba 2018. Ushirikiano wake kwa wapelelezi na kulichongea genge la Nine Trey Gangsta Bloods kulisaidia adhabu yake ipunguzwe. Anasema alisnitch kwa hili kundi, lakini ndio ilikuwa pona pona yake. Kwa hiyo ndio hivyo, amepona, atamalizia miezi minne iliyosalia akiwa ndani ya nyumba, yani house arrest. Tumalizie na rapper Cardi B, pia naye alilazwa hivi karibuni, ilikuwa ni Jumanne, na hii ni kutokana na maumivu ya tumbo ambayo alikuwa anamsumbua. Kupitia Twitter, Cardi alisema alikuwa akisumbuliwa na tumbo kwa siku kama 4 na kuamua kwenda emergency room ER usiku, lakini sasa anajisikia vyema. Anasema, honestly, cause I've been having some real bad stomach problems for 4 days. I went to the ER last night and I'm feeling way better. Aliandika kwamba hivyo alikuwa akisumbuliwa na tumbo, maumivu ya tumbo kwa kipindi cha siku 4 na kwenda emergency kwa ajili ya kuchekiwa, na sasa hivi anajisikia vizuri sana. Asante kwa kuwa nami katika The Blackchair leo hii. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker. Tukutane tena Jumanne hapa hapa SNS kuangalia kile ambacho kina trend mtandaoni. Kwa heri.